Kazi kubwa ya hizi drone tunafanya kwa ajili ya doria moja, pili kwa ajili ya shughuli ya hifadhi, kwa sababu inachukua data za eneo husika.
Na hii ndiyo size yake,
Hawa wanaweza wakakuwa mpaka mita 2.
mita 2.
Huyu ni modo ambaye ilikamatwa maeneo ya Mtwara, manake kwamba ikachukuliwa kama alivyokuwa, lakini wanaweza wakakuwa mpaka mita 2.
Hapa kuna chaza ambao wanatengeneza lulu. Huu ni mradi kwa ajili ya kusaidia jamii kuongeza kipato ili waweze kunufaika na uchumi wa bluu.
Njia mojawapo ya kusimamia rasilimali za uvuvi ni kuwa na maeneo ya uhifadhi baharini, yani Marine Protected Areas. Na hizi MPAs zinalenga katika kulinda, kuhifadhi na kudumisha uvuvi endelevu na kukuza mchango wa sekta ya uvuvi na pato la taifa.
Nafikiri muda sasa umewadia wa kuweka mikakati na kutafuta njia madhubuti za kulinda na kuhifadhi bahari na rasilimali zake kwa kusimamia matumizi endelevu ya bahari. Tunapaswa kuweka uwiano sawia kati ya hali ya bahari na kuimarika kwa uchumi. Afya ya bahari na mifumo imara ya kiikolojia ya bahari ni muhimu kwa uchumi wa buluu ambao ni sehemu ya ajenda yetu ya kufikia maendeleo endelevu. Hivyo, ili kuweza kusimamia na kulinda vyema rasilimali za bahari, juhudi za pamoja za ndani ya nchi lakini pia za kikanda na kimataifa zinahitajika. Changamoto kuu zilizopo hivi sasa ambazo nafikiri zinaathiri uhifadhi wa sekta ya bahari kwa ujumla, tumeshasema ni pamoja na mabadiliko ya hali ya hewa na tabia nchi, uharibifu na upotevu wa viumbe hai baharini, uchafuzi wa mazingira. Juhudi zetu kama nchi pia zinakabiliwa na changamoto ya uwezo mdogo wa kiteknolojia, upungufu wa rasilimali fedha, rasilimali watu na changamoto nyingine za kiutendaji. Wizara ya Maliasili na Utalii mshirikiane na Wizara ya Uvuvi na taasisi za utafiti wa bahari ikiwemo TAFIRI, lakini pia taasisi ya sayansi za bahari iliyoko Zanzibar. Hakikisheni utafiti wa kina unafanyika kwa wingi zaidi ili kuongeza uelewa wa sayansi ya bahari pamoja na athari za changamoto zilizojitokeza kwa jamii na ikolojia. Aidha, tumieni mbinu mbalimbali ili kuibua namna ambavyo jamii na taifa kwa ujumla linaweza likanufaika na uchumi wa buluu.